Hapana shaka uko sawa popote pale ambapo upo. Karibu katika matangazo ya moja kwa moja, mchezo wa nusu fainali kuelekea katika mchezo wa fainali ambao utapigwa Oktoba 25. Magufuli, Tanzania ya Magufuli dhidi ya Tanzania ya zamani. Timu zote mbili bado zipo kule katika vyumba vya kubadilishia nguo. Mimi ni Zungu. Hali ya hewa ni nzuri kweli kweli, kijua cha kijani na njano kinawaka hapa uwanja wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, na upepo wa amani unavuma kilomita 30 kwa saa. Timu bado zipo vyumbani, nami nitumie nafasi hii kukupa lineup ya timu zote mbili, nikianza na Tanzania ya Magufuli, timu ambayo imejizolea mashabiki wengi kweli kweli. Nambari moja ni kudhibiti ufisadi, mlinda mlango ambaye mwanzo kabisa alikuwa timu pinzani la kanunuliwa na Tanzania ya Magufuli, yeye ndiye nambari moja. Nambari mbili anacheza kwa uzuri, elimu bure. Huyu ni beki wa kupanda na kushuka, kazi yake ni moja tu hapo dimbani, kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata elimu bure kabisa kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha nne. Nambari tatu ni mchezaji hatari kweli kweli, Mapato. Huyu kazi yake ni moja, kuhakikisha kwamba hakuna wajanja janja kodi ambao wanapita. Yeye ndiye mchezaji nambari tatu. Nambari nne huyu si mwingine bali ni Heshima Kazini, beki mstaarabu huyu ambaye tangu amesajiliwa na Tanzania Magufuli, sasa heshima zimerudi kazini. Nambari tano ni miradi mikubwa ya maendeleo. Huyu huwezi kumpita, si rahisi kwa sababu atatandika barabara, lakini pia miradi mikubwa ya umeme pia, ikiwemo pia na SGR ambayo inaendelea. Nambari sita huyu ni kiungo wa kupanda na kushuka, uchumi wa kati. Unaona jinsi ambavyo Tanzania inakimbia sana kiuchumi, hapana shaka huyu kiungo uchumi wa kati anafanya kwa uzuri kweli kweli. Timu bado zipo vyumbani na mimi bado nakupa lineup ya timu zote mbili. Hii ni Tanzania Magufuli, timu ambayo ina mashabiki wengi kweli kweli, watu wanashangilia. Nambari saba huyu ni winga machachari, winga wa kupanda na kushuka, umeme vijijini, pana shaka kazi yake ni nzuri kweli kweli, anapiga majaro za umeme mpaka vijijini sasa hivi. Watu wanawaka waka, miongoni mwa wachezaji hatari kweli kweli. Mwanzo huko awamu zilizopita alikuwa anasuasua huyu umeme vijijini, ila sasa hivi amekuwa na mbio misili ya farasi. Turudi studio, alafu nitarudi kumalizia mpaka nambari 11. Acha tulipe bill. Haya ni matangazo ya moja kwa moja, Tanzania ya Magufuli dhidi ya Tanzania ya zamani. Watu wanazidi kuingia uwanjani na timu zote mbili bado zipo vyumbani. Refari ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, ambao pia ndio wenye uwanja wao. Kwenu studio.